Jitingishe jidai, mujimwege mwege, ona watu wote tumekuja kufurahi, tuselebuke nana.
Tumuheshimu ticha kama Mungu wa pili, maana ndo msuka waya zote kwenye akili. Piga kelele nyingi sana kwa walimu, ambaye yuko kimya muulize ni marehemu. Kazi ya walimu inahitaji kidedea. Angalia mfano walimu wa chekechea, anafundisha tutoto twingine tumejinyea, na alikosimama harufu inaelekea. Yoyote mtu matawi, jua mwalimu ni shina, kwa hiyo sauti yake isikilizwa kwa kina. Huduma anazotoa kwa kweli hapumziki, ratiba ya shuleni, nyumbani kote mziki. Shule inataka ushindi, awai darasani. Ndoa inataka mtoto awai chumbani, aimarishe ndoa kwenye swala la unyumba, ili asisemwe ni tasa au mgumu. Leo kauli mbiu mabango yanatangaza kuwa mwalimu ni nyota inayoangaza, na ukidharau mwalimu shida tu zitakuvaa, maana utakuwa kituko baadaye kwenye mitaa. Ukiwa umesoma utasikizwa kwa makini, na kama hujasoma utasikia kaa chini, na vikao vya ukoo na penyewe alale chini, akoyomba kachontwe ntaleke diginyi. Kazi ya walimu inahitaji moyo, maana kuna muda unaweza ukavunjika moyo. Hii kazi ni ngumu, unaweza tamani uache. Ndio maana hata vitambi kwa walimu ni vichache. Wengine wanafunzi wanaumwaga degedege, umchape aanguke na kuwa ni sekeseke. Ndo mzazi anakuja kanywa na mataputapu, mzazi na mwalimu he, mtakabana chapu. Alafu shuleni kuna kila aina, wengine ni wacha Mungu, wengine washirikina. Ukichapa wa mchawi au usiku utaimba, unaijua usiku fisi ukazipige mimba. Tunawapa hongera sana maafisa elimu primary, sekondari kwa kuziongoza timu. Pia na wazazi mtoe ushirikiano, sio mtoto akichapwa naleta mafarakano. Niwaombe meza kuu mnipe ruhusa yenu, nichapwe viboko hata 10 mbele yenu, ili mkumbuke dawa inayotujenga kinizamu. Okay, wamekubali mwalimu, hebu twende kazi. Mwalimu nisamee, imetosha.
Hongera walimu wote, kazi yenu haipoi. Walimu.